Lakini kiafya huruhusiwi kuwa na mume wako umfanye kama rafiki, kwa sababu naye ni mwanadamu, atachoka. Na kuna wakati, nataka kuambia ukweli, na kuna wakati mumeo aweza kawa hataki kuongea na mtu yoyote, hata wewe, na si kwa ubaya, ataka taimu yake kivyake, yaani hapo, kwa sababu wanaume wengi huenda resi sana, hasa katika kazi na kutafuta pesa.
Mm? Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kuna saa yani kichwa chake chaenda resi, anataka ukimya, hata kama amekaa na wewe hapo, hataki useme, yaani wewe ulale tu.
Mm.
Sasa sisi tuko kama gari isiokuwa na breki katika highway, twenda tu.
Mm.
Saa zingine tuongea hata hatumaanishi, wajua ile typewriter
Mm. Mm. Mm.
twataka tuseme. Sasa mume kama ndo yeye peke yake ndo rafiki yako, siku kichwa chake kinavyoenda resi, hataki kusema na wewe, utamkera na yeye atakukera.
Mm. Lakini madam, kuna maneno huwa yanasema kwamba mapenzi mazuri ni yale yanayojengwa pia na urafiki ndani yake.
Asiwe peke yake, yaani wewe uwe na marafiki zako.
Eh.
Ukipata kichaa baada ya siku 25 za mwezi, lazima upate kichaa, upate watu wa kubishana nao.
Mm. Ndio.